Sidhani kama mapenzi yana nguvu, ila sema nimeona ni matatizo ya afya ya akili. Watu wengi wanazungumzia mapenzi bila kujua afya. Watu wengi wanaathirika, hata haya mauaji yanatokea mengi, afya ya akili kwenye mapenzi, kwa sababu mpenzi na mpenzi hawanaga ugomvi usioisha. Ukiona mpaka imefikia kwenye tamati ya kuuana, na maana kuna matatizo, mtu mmoja ana afya ya akili. Kwa hiyo watu wengi wamejitikika katika kushabikia upande wa muuliwaji au wa muuaji, lakini wameliacha neno afya ya akili. Ili linatumiza watu wengi. Mwanamke ukishampa nafasi ya wewe unampa nafasi ya kusema kwamba huyu ni mpenzi wangu, lazima ni muonyeshe thamani alionayo. Mwanamke anakuchukulia kitu cha ujinga. Mwanamke ni mtu ambaye kama jani huwa lile linosinyaa. Sawa, eh? Ndio kitu ambacho kipo kikubwa. Kwa hiyo ile nafasi tunawapa wanawake kwa kuonyesha kwamba huyu ni mke wangu, mpenzi wangu, idharau zinazidi. Anajihisi kwamba naye tayari anaweza kujimiliki. Anaweza kujimilikisha, kujiamulia chochote anachoweza kufanya, kitu ambacho anajidanganya, sio kweli. Kwa hiyo uhuru tunawapa wanawake ndio inatokea kutokea mauaji kama haya. Binafsi mimi natoa leo nafasi, SIMSHAURI kijana yote aingie kwenye ndoa kama hujajipanga. Sikushauri uingie kwenye ndoa kama hujajipanga. Msichukulie ndoa. Kuna majaribu makubwa sana kipindi umetoka kwenye uchumba mmeingia kwenye ndoa. Hata kwenye uchumba majaribu kuyapitia, ila unaenda kuyapitia kwenye ndoa. Kwa kama hujajipanga, kama hujamaliza, usiingie kwenye ndoa. Ndoa inataka utulivu, usikivu. Ndoa inataka kujitoa. Ndoa inataka busara, hekima, jicho la pekee. Ndoa inataka. Kwa SIMSHAURI kijana kama hajajipanga aingie kwenye ndoa.
Wanawake wengi tumepoteza thamani ya kina baba, yaani tunakuelekea tutazaa vizazi visivyoweza kutambua thamani ya mwanaume. Ni kweli baba zetu wana mauzi, ni kweli mambo mengi, maumivu ya ndoa, lakini inapelekea wanawake kutafuta pesa kwa hasira na kushindana na wanaume. Mwisho mwanamke anakuwa hatambui thamani ya baba, majukumu yake kama mama, kuongoza familia.